HABARI ZA ULIMWENGU. Haiti. Ndege yaanguka mtaani yaua watu 6. Ndege ndogo imeanguka katika mtaa wenye shughuli za kibiashara za watu wengi katika jiji la Port-au-Prince nchini Haiti jana Aprili tarehe 20 mwaka 2022 na kuua watu 6 akiwemo rubani wa ndege hiyo. Ndege hiyo ilikuwa ikiruka kutoka uwanja wa ndege wa Port-au-Prince majira ya saa 3:44 alasiri kuelekea jiji lingine la James Mill lililopo Haiti. Na mamlaka za usafiri wa anga zimesema injini ilifeli na kusababisha ndege hiyo iweze kuanguka. Dar es Salaam. Bodaboda wapewa vituo 9 mjini. Baada ya taarifa kuwa bodaboda na bajaji za biashara zimezuiwa kuingia mjini jijini Dar es Salaam Tanzania, mamlaka zimekanusha zuio hilo na kueleza kuwa kuna vituo 9 vimetengwa kwa vyombo hivyo na mchakato ulishirikisha viongozi wa bodaboda, TARURA, jiji, polisi na LATRA. Mkuu wa wilaya wa Ilala Ngwirambuzu Ndatwa Rundingija amesema utaratibu wa vituo hivyo utawapa urahisi wa kushusha na kupakia abiria. Msemaji wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoani Dar es Salaam Tizo Lazaro amesema utaratibu mpya utapunguza uhalifu kwa kuwa kuna wasimamizi na mavazi maalum ya madereva na kutakuwa na nyaraka zao za utambulisho. Vituo hivyo ni pamoja na Nasal Tower, KO 77 Msimbazi, JK Park M1 na Fire Mindu na Mariki Upanga, Usuwata Kariakoo na ofisi ya mkuu wa mkoa Mnazi Mmoja na Kongo kule Kariakoo. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam. Boda boda wapewa vituo 9 mjini. Rwanda. Mchina afungwa miaka 20 kwa kumpiga raia. Mahakama nchini humo imemhukumu mfanyabiashara ambaye ni raia wa China kifungo cha miaka 20 gerezani baada ya kurekodiwa akimpiga mwananchi mwaka 2021. Raia mwingine wa Rwanda amefungwa miaka 12 kwa ushiriki wake katika vipigo hivyo. Sun Shujin alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya kupiga wafanyakazi wake waliokuwa wanatumiwa kwa wizi, ambapo katika video iliyorekodiwa alionekana akimchapa mtu aliyefungwa kwenye nguzo. Hii si mara ya kwanza kwa raia wa China wanaofanya kazi Afrika kushtumiwa kwa ukatili. Mwaka 2020, China aliyekuwa mmiliki wa mgodi wa makaa ya mawe nchini Zimbabwe aliwapiga risasi na kuwajeruhi wafanyakazi wawili baada ya kulalamikia kuhusu mishahara. Tahadhari, video inaweza kuwa na maudhui yenye kuumiza na kusikitisha, hivyo tunaona si vyema kuweza kuirusha. Ni taarifa kutoka kule nchini Rwanda. Mahakama nchini humo imemhukumu mfanyabiashara ambaye ni raia wa China kifungo cha miaka 20 gerezani baada ya kurekodiwa akimpiga mwananchi mwaka 2021. Raia mwingine wa Rwanda amefungwa miaka 12 kwa ushiriki wake katika vipigo hivyo. Dodoma. Dr. Kimei amesema mchakato wa utoaji mikopo ya halmashauri ufanyiwe tathmini. Mbunge wa Vunjo Dr. Charles Kimei amesema hii leo jijini Dodoma katika bunge kuwa inaonekana mchakato wa kulenga vikundi haufanyi kazi duniani kote, akisisitiza tumieni mbinu mpya kutoa mikopo hata kwa mtu mmoja mmoja, kutoa kwa vikundi inalenga ugumu katika uwajibikaji. Akichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Rais TAMISEMI, mbunge huyo ametoa wito kwa serikali kufanyia tathmini mchakato huo na ikiwezekana uwepo mjadala ili kuona hatua zinazoweza kuchukuliwa. Ni taarifa kutoka kule bungeni jijini Dodoma. Dr. Kimei amesema mchakato wa utoaji mikopo ya halmashauri ufanyiwe tathmini. Na katika malezi LHRC, wazee kuachiwa jukumu la kulea wajukuu ni ukatili.
Tabia ya vijana wengi kuachia jukumu la miezi ya watoto wao kwa bibi na babu kisha wao kuendelea na shughuli nyingine kwa madai ya kutafuta riziki imetajwa kuwa ni ukatili kwa wazee. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimesema ripoti ya haki za binadamu 2021 imebaini kuna ongezeko kubwa la tabia hiyo na mengineyo mengi yanayominya haki za wazee ikiwemo kuua kwa tuhuma za uchawi na watoto kuua mzazi wao, yani ili kurithi mali. Cameroon. Mabasi 86 yaliyotumika huko AFCON 2021 hayajulikani yalipo. Miezi miwili baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la Afrika AFCON, mabasi 89 kati ya 90 yaliyonunuliwa na serikali kwa ajili ya kusafirisha timu hayajulikani yalipo, huku basi moja lililotumiwa na timu ya taifa ya Kameruni ndilo linajulikana lilipo. Kumeibuka na tetesi kuwa wafanyakazi waliohusika katika usimamizi wa michuano hiyo hawajakamilishiwa malipo yao. Mamlaka husika hazijatoa tamko rasmi kuhusu tetesi hizo. Ni taarifa kutoka kule Kamerun. Mabasi 89 yaliyotumika AFCON 2021 hayajulikani yalipo. Na katika ripoti ya CAG inasema Bombardier Dash 8 Q300 haijafanya kazi kwa miaka mitatu. Ripoti ya CAG TCL imepata hasara kwa kuwa ndege moja imekuwa matengenezoni kwa zaidi ya miaka mitatu, huku uendeshaji wa ndege mbili Boeing B787 ulizidi mapato na kusababisha hasara ya shilingi bilioni 23.61. Hadi kufika Juni tarehe 30 mwaka 2021, ATCL ilikuwa na ndege 9 ambazo Boeing B787 ni 2, Bombardier Q400 ni 4, Airbus A220 ni 2 na Bombardier Dash 8 Q300 ni 1. Ndege 6 za Bombardier Q400 na Airbus A220 ndizo ziliweza kujiendesha kwa faida ya shilingi bilioni 12.26 na shilingi bilioni 12.09 mtawali kwa mwaka ulioishia Juni 30, 2021. Zanzibar. Asilimia 48 ya ajali za Zanzibar hutokana na uzembe. Ripoti ya mwaka 2021 iliyotolewa na Kituo cha Sheria za Haki za Binadamu LHRC imeeleza kuwa katika utafiti uliofanywa visiwani Zanzibar imebainika kuwa asilimia 48 ya ajali za barabarani inasababishwa na uzembe, huku asilimia 27 ikiwa ni kutozingatiwa kwa sheria za barabarani. Aidha, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Huduma za Kisheria Zanzibar ZLCS Harusi Mpatani ametaja vyanzo vingine vya ajali za barabarani visiwani humo kuwa ni asilimia 19 ni mwendokasi wa asilimia 3 na ubovu wa miundombinu ni asilimia 3 ni sababu nyingine mbalimbali. Unadhani ni nini kifanyike kupunguza ajali za barabarani? Hiyo ni katika Sitouliza na Sitofahamu, ambapo tahadhari imeweza kutolewa kwa wakazi wa Zanzibar kuhusu ajali za barabarani. Ni asilimia 48 ya ajali za Zanzibar hutokana na uzembe.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.